Shughuli za usafiri zimetatizwa kwa muda huko Kitui hii leo baada ya vijana waliojawa na ghadhabu kuwashambulia mabwenyenye wawili kufuatia mzozo wa ardhi. Huku hayo yakijiri, washukiwa wawili wa ujambazi wamefariki baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi katika kaunti ya Kiambu. Fatma Bugu na mseto wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali.
Ilikuwa tandabelua mjini Kitui baada ya vijana kuzua purukushani kuhusiana na mzozo wa ardhi na kuacha watu kadhaa na majeraha. Vijana hao ambao walikuwa wamejihami kwa silaha walivunjavunja nyumba zilizokuwepo kwenye ardhi hiyo na kuvuruga shughuli za usafiri. Maafisa polisi walikuwa na kibarua kigumu kuwatawanya, wakazi nao walilazimika kukimbilia usalama wao. Aidha, kulingana na ripoti kutoka Wizara ya Ardhi, ardhi hiyo inafaa kumilikiwa na kampuni ya Checkers Oil Products. Maafisa wa polisi eneo la kaskazini mwa Kuresoi, kaunti ya Nakuru, wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa cha kuchomwa kwa nyumba ya chifu eneo hilo. Haya ndio mabaki ya nyumba hiyo iliyoteketezwa kiasi cha kutoweza kuokoa chochote. Kulingana na mwenye nyumba, mali ya thamani imeteketea, wakiwemo ng'ombe watatu. Kamanda wa polisi James Ademba aidha amewataka wakazi kutoa ripoti yoyote itakayosaidia kuwakamata waliohusika. Huko Kiambu, maafisa polisi wamewapiga risasi washukiwa wawili wa ujambazi huku mmoja akitoroka na majeraha. Washukiwa hao wanadaiwa kuwa wanachama wa genge lililokuwa likiwahangaisha watu wa sehemu hiyo. Aidha, maafisa hao walipata bunduki moja, kisu na simu kadhaa. Kamanda wa polisi amethibitisha tukio hilo huku akitoa onyo kali kwa wale wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu. Haya yanajiri wiki mbili tu baada ya washukiwa watatu wa wizi kuuawa baada ya kumteka nyara padri wa kanisa la ACK Kabete. Wakazi wa eneo la Bongeka, kaunti ya Kisii, wanaishi kwa hofu ya kushambuliwa na fisi. Wakazi hao wanadai watu kadhaa wamejeruhiwa, huku kisa cha hivi punde kikiwa cha msichana wa miaka 10 kung'atwa na fisi. Sasa wameitaka idara husika ya huduma ya wanyamapori kuingilia kati na kuwazuia wanyama kama hao kabla hawajachukua sheria mikononi mwao. Na wafanyabiashara zaidi ya 50 wamefanya maandamano eneo la Mama Ngina mjini Mombasa wakiomba kupewa nafasi za kuendesha biashara zao eneo hilo. Eneo la Mama Ngina lilikuwa limefungwa kufuatia makali ya korona, na hata baada ya kufunguliwa, Wizara ya Utalii ilitenga eneo hilo kwa shughuli za michezo pekee, huku ikipiga marufuku biashara kuendeshwa hapo. Wafanyabiashara wameitaka wizara hiyo kuwazingatia, wakidai wametimiza masharti ya kupambana na janga la COVID-19. Fatma Bugu, NTV.